ZumaridiNews TV.
Asante sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninayo furaha kubwa siku nyingine tena kukukaribisha katika mahojiano mafupi. Siku njema takatifu ya leo tunasherehekea miaka 3 tangu Mfalme Zumaridi atoke nyuma ya nondo. Haikuwa rahisi. Mwaka mzima Mfalme Zumaridi huyu unayemuona leo amependeza, alikuwa nyuma ya nondo akila maharage ya kukaushwa na nini baba? Na umeme.
Kumbushia ugali mbichi, uji mbichi, maharage mabichi, we kizunguzungu.
Okay, ninayo furaha kubwa mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni siku ya kumbukizi. Tumezungumza mengi, mfalme amezungumza mengi toka tumeanza sherehe hii. Hatutaki kurudia na kumchosha, lakini swali moja ambalo niko nalo hapa nataka tuanze nalo Mfalme Zumaridi. Siku ya tarehe 26 ya mwezi wa pili, tunauzungumzia ule mwaka 2022. Moja kati ya kitu ambacho kilitokea pamoja na kipigo ambacho mlipigwa wewe pamoja na wafuasi ambao tumetuonyesha hapa mbele, ni moja, pamoja na uharibifu wa mali ikiwemo majumba yako haya, magari, lakini pesa zilipotea, vyakula vilibebwa. Ukaenda gerezani, ukakaa mwaka mzima, ukatoka na baadaye ukashinda rufaa, ukafutiwa mashtaka. Wengine waliamini pengine kwamba utakwenda kuwashtaki ama kutaka kulipwa fidia, lakini ulisema nimesamehe. Nataka tuanzie hapo. Kwa nini hukutaka kulipwa fidia ama kuwashtaki wale ambao walikuchafua kwa kukupa kesi ambazo hazikuwepo baada ya jaji kuweza kukufutia mashtaka? Karibu sana Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe baba yetu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nitakujibu kama jinsi ulivyoniuliza ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Sikutaka kuwashtaki kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu, na sikutaka kubishana na serikali. Okay? Sikutaka kusumbuana na serikali kwa sababu hilo lilikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mpango wa Mungu tena ukienda kushtaki na maana unakuwa unapingana na Mungu. Sio mtumishi wa Mungu. Huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Niyapitie hayo, nipigwe, nivunjiwe nyumba zangu, nibomolewe magari yangu yavunjwe vunjwe, pesa zangu ziibiwe na mali zingine nyingi ziliibiwa. Sikutaka kushtaki na ningeshtaki na ningeshinda, kwa sababu tayari Mahakama Kuu ya Rufaa kwa Jaji Morris nilishinda kesi. Kwa kama nilishinda kesi ningegeuza kibao cha kushtaki nilipwe mali zangu zote, lakini kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu huwezi ukapingana nalo. Nikichukua hatua ya kushtaki ina maana napingana na Mungu. Siku zote mtumishi aliyebeba nguvu ya Mungu lazima apitie majaribu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni sehemu ya majaribu yangu mimi. Kwa hiyo nisingeweza kushtaki wakati najua kwamba ni majaribu yangu mimi. Hivyo sikuweza kushtaki, maana ningepingana na Mungu aliyenipa jaribu.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Ndani ya mwaka mzima dunia ilikugeuka, mitandao ilichafuka, matusi ya kila namna. Tulipoingia kwenye mitandao ya kijamii tulikutana na sura yako ikiwa imevishwa mapembe, macho ya kishetani na kila aina ya uchafu. Nikija sasa upande, hiyo ilikuwa ni upande wa dunia. Safari hii watoto wako unawazungumziaje? Nazungumzia watumishi wako katika magumu hayo yote, gerezani ukitumikia mateso, lakini huku mtandaoni ukitukanwa. Watoto wako walikuwa na nafasi ipi kwako wewe, kanisa lako?
Kwa kweli, kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kanisa, kwa magumu walioyapitia kipindi niko gerezani makubwa. Kuna wengine waliachika katika ndoa zao, kuna wengine walitengwa na ndugu mpaka leo, kuna wengine walitengwa na majirani mpaka leo, kuna wengine walionekana hawafai mpaka leo, hata msaada wote hawapewi kwa ajili ya jina la Zumaridi kwa sababu ya tukio la gerezani. Kiukweli kanisa lilitikisika, walitikisika, yani walipata mikiki mikiki. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kanisa langu mpaka leo liko hai, hawajawahi kurudi nyuma kupitia mapito yote waliopitia.
Gerezani hawakukoma, walikuja Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, Jumapili walikuja kunisalimia. Walileta zawadi mbalimbali, walileta vyakula, walileta mavazi, nilivaa, nilikula vizuri kabisa. Lakini pia walinifuata kila nilipokuwa nikienda mahakamani. Watoto wangu wa kiroho hawakusita, japo walipata vitisho mbalimbali vya mafande, lakini hawakuogopa vitisho. Waliendelea kuzuia mahakamani, waliendelea kuzuia kesi zangu zote tatu mpaka zikafikia tamati, nikatoka gerezani na mpaka nikashtakiwa tena, nikakatiwa rufaa. Lakini pia waliendelea kufuatilia rufaa mpaka mwisho wa kesi, na mpaka sasa tuko nao humu, na naona wapo kwa wingi tu, wamejaa kwa wingi. Hata waliokuwa wameshtakiwa nadhani mwasimamisha mahali hapa wako vile vile, hawajapungua. Kwa mimi naweza nikisema kwamba Mungu ameiwekea msuli wa imani kanisa la Mfalme Zumaridi. Halijatikisika, halijayumba, na kwanza kabisa ndio walizidi kuongezeka badala ya kupungua. Na kama sasa unavyoona huko macho watu hao wengi wengi tu wametulia kwa baba yao King Zumaridi. Na kushukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana baba, asante sana kanisa la Mfalme Zumaridi kwa kuwa na Mfalme Zumaridi katika magumu yote. Tumewashuhudia baadhi ya watumishi ambao uliwakomboa gerezani, wachache waliosalia, lakini wakati wanatoka gerezani walikuwa wanaweza kujaa eneo lote hili. Sasa ni ugumu upi uliupitia kuwakomboa watumishi hawa? Kwa sababu kipindi hicho ulikuwa chini ya ulinzi, lakini pia ulikuwa na vita kali sana. Uliwezaje kukomboa watu wote wale? Umesema wanafika karibu 60. Hebu tuambie ugumu ulioupata kuweza kuwakomboa.
Niliwakomboa kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu niwakomboe. Ilikuwa ni mpango wake niwakomboe, hata kama nilipitia magumu na ulinzi mkali. Nilikuwa nikiwafundisha nimelala chini, nimelala hivi. Alafu wenyewe wanakuwa kama vile wamekaa, kama vile wana face kule, lakini masikio yao yako kwangu. Si nimeeleweka? Yaani nilikuwa nikifundisha, yani nakuwa nimekaa nao, lakini niweze nikashake kidogo kama nimelala hivi kidogo. Naendelea kuwafundisha. Enyewe mfano hivi. Na ila lakini kule ukiangalia kule wale waliokuwa wananilinda wale maaskari wanajua nimelala, kumbe mimi nafundisha pale. Nikaokoa na wengine wengi walitoka gerezani na mpaka sasa wapo wanaendeleza jina la Zumaridi gerezani, kwa wako 36. Wako 30 na kitu katika gereza la Butimba. Hivyo nilipata ugumu mkubwa sana kuwafundisha, kwa sababu nilikuwa nikikutwa na mtu hata mmoja, hadi yule mtu anaitwa kule ofisini, anafokewa, anapigwa mpaka na virungu. Wakinikuta tu, kwanza walikuwa wameniwekea ulinzi mkali. Hawakutaka niongee na mtu, hawakutaka kikundi, hawakutaka chochote, hawakutaka. Kwa hiyo nitaka kumwombea mtu, najilaza au namshika tu mkono kwa vile tunaongea. Mimi namuombea hapo, namaliza. Yaani hamna mtu anayejua kama namuombea. Yaani hivi tu. Alafu niko macho hivi. Na hata kama naomba rohoni. Namaliza, naambia mtumishi ubarikiwe, nishamaliza maombi. Kwa hiyo nilikuwa katika wakati mgumu sana gerezani wa kuwafundisha, wa kuwaombea. Yaani wakati mgumu, lakini niliweza, nikapenya penya, wakaikubali imani, wakaisikiliza imani, wakaipokea. Na mpaka sasa nimewaacha wengine wako kule wanaendeleza neno, na wengine walitoka kwa nguvu ya Zumaridi.
Sana Mfalme Zumaridi. Mwisho kabisa, wanasema majaribu ni mtaji. Maisha yako ya kiroho kabla ya tukio la kwenda gerezani na baada ya kutoka gerezani, miaka sasa, ipi tofauti kabla hujaenda gerezani na baada ya kutoka, upande wa roho?
Kiukweli, kwa kweli upande wa roho niko mbali. Namshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Niko mbali sana katika roho mpaka na mwili. Kwani mimi nilikuwa hivi mimi? Pindi naingia gerezani nilikuwa hivi?
Hapana.
Sikuwa hivi. Pindi natoka nilikuwa hivi. Kwa nazidi kugain. Kwa kuanzia mwili mpaka roho, maana niko mbali. Yaani sijui niseme ni futi ngapi ambazo nipo. Na yani wananisoma plate number tu maadui. Nazidi kufukua na kuachia vumbi. Katika jina la Mfalme Zumaridi. Niko safi.
Kiroho wagonjwa wanapona, neno linatoka, shuhuda kibao, hata maasili makubwa Mungu ameanza kuyaleta ya kanisani kwao, yameanza kuja, yanaletwa na Mungu. Mwanangu angalia hiki, fanya hivi, ishara mbinguni kibao. Kwa hiyo niko kiroho, niko mbali sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi. Karibu.
Asante sana Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tuliandaa maswali mengi, lakini mengi umeyajibu wakati wa tukio zima ukielezea historia. Hatuna haja ya kuyarudia, tutakuta ZumaridiNews TV. Kwa niaba ya wote sina la ziada. Naitwa Abigail Joseph. Asante kwa muda wako baba.
Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, watazamaji wote wa King Zumaridi. Leo ni kumbukizi ya miaka 3 ya Mfalme Zumaridi kutoka katika gereza la Butimba, Mwanza, Tanzania.
Asante sana.
Washangilieni.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews